Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kama tulivyokwisha kukusanua kwenye story ambayo imepita kwamba Uncle Shamte pamoja na Uncle Shamte mwenyewe bwana, si pamoja na mtu fulani. Ni Uncle Shamte mwenyewe jana alikuwa anasherehekea pati yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa akiwa pamoja sasa na familia yake, au sio?
Okay. Yeah.
Yaani ni kwamba Uncle Shamte pamoja na familia yake jana walikuwa wanasherehekea pati ya Uncle Shamte ya kumbukumbu ya kuzaliwa pale Msizwa Lounge. Sasa tumeweza kuona baadhi ya caption mbalimbali ambazo wanafamilia wa Mama Dangote waliweza kudondosha baada ya kuwa amemposti Uncle Shamte. Tumemwona Esma ambaye ni mtoto wake pia wa kumlea, lakini vile vile tumemwona Mama Dangote ambaye ni mume wake, lakini vile vile tumeona Diamond Platnumz ambaye kasema kwamba anko kama anko yuko ni mmoja tu lakini ni mshua, au sio?
Yeah. Lakini ni mshua.
Ya, sasa hizo ni baadhi ya caption mbalimbali ambazo wanafamilia wa Mama Dangote waliweza kuposti. Sasa Karima Story bwana naye hajabaki nyuma, naye ameleta ile swala lakini kalileta katika upande mwingine ambao ni amazing sana. Tukaona why tusije tukashare mawazo sisi na wewe. Unajua moja kati ya kitu ambacho ulikuwa ukifahamu ni kwamba moja kati ya mpenzi ambalo au moja kati ya mahusiano, moja kati ya couple, moja kati ya watu ambao wanaonekana wanapendana sana hapa mjini Dar es Salaam kwa mastaa ni Uncle Shamte pamoja na Mama Dangote.
Na mke wake kweli.
Ni moja kati ya mastaa ambao kwa kweli wana expose mapenzi yao, wana expose mahusiano yao, furaha zao na nini, kila siku wanaonesha kwenye mitandao ya kijamii kushare na mashabiki na nini, ijapokuwa wanakumbana na vitimbuli, matusi matusi hapa na pale, lakini bado wanaonekana wana msimamo katika mahusiano yao, wanapendana, unajua zile ya kwamba tuko tayari bwana sisi kwa lolote, watukane wasitukane whatever, lakini tuko tunapendana sana, japokuwa kulikuwa nafika sehemu na yenyewe na mistake, unajua zile kama zile kupiga picha hapo kitandani inakuwa tena sio vizuri, anavunja maadili ya baba, anavunja maadili ya mama.
Yeah, kweli. Yeah. Kwa lolote. Kweli. Unaona wapo swimming. Kweli.
Mama bwana unatakiwi kwa hivyo, anatakiwa tuoneshe mfano kwamba bwana sisi tunapendana lakini hatuvuki nini?
Zile za siri zile zinabaki za kwenu.
Hatuvuki mipaka, unajua zile. So Karima Story yeye bwana kaja kaunganisha sasa hii kapo ya Mama Dangote pamoja na Nandy na Billnass.
Binafsi.
Sasa ukiangalia kapo ya Mama Dangote pamoja na Nandy na Billnass, hii ni vitu vile tofauti kabisa.
Sana sana.
Mama Dangote na Uncle Shamte hawa ni wazee, umri umeenda, lakini hawa ndo kwanza wanaanza.
Umri umeenda. Yeah.
Lakini ukianza kucompare kwamba Billnass na Nandy, Uncle Shamte na Mama Dangote, which and which, ni ipi ambayo unahisi na nguvu? Wewe mwenyewe sasa unaweza ukatafiti hapo, ukatafuta utafiti wako na nini, lakini mwisho wa siku utakuja na majibu mwenyewe.
Utajua kwamba ipi ni ya bora.
Karima Story amekuja na kuandika kwamba ukiwatoa Nandy pamoja na Billnass kuna Mama Dangote na Uncle Shamte. Hizi kapo zinaturusha roho sana jamani. Wangapi wanaipenda hii kapo ya Mama Dangote hadi wivu? Anasema kwamba toka Mama Dangote awe na Uncle Shamte amependeza hatari. Hivi ni kweli eh?
Naona kama anang'aa. Unajua sasa hivi kidogo anaishi kwa furaha tunasema.
Ni kwa sababu ya kumpata Uncle Shamte au ni kwa sababu mtoto wake kapiga pesa?
Hapana, ni kwa sababu ya maisha tu, ya maisha alionayo. Sio dhani kama anaweza unajua sometimes na mwanaume anaweza kuwa anachangia furaha, unajua.
Kweli.
Kwa hiyo ana pesa, anakula anavyotaka, alafu bado tena kuna mtu ambaye anampa furaha.
Okay.
Kwa hiyo Uncle Shamte pia anachangia furaha katika familia au katika nafsi ya Mama Dangote.
Okay.
Kwa hiyo pia tunaweza kusema naye pia ana play a part kwamba kumfanya mamangu, unajua hata siku zile alikuwa aliletewa zile picha, sio gani kipindi gani kile alikuwa anachagua picha, zikaja picha mbili, akaja Uncle Shamte, akaja na Mzee Abduli babake Diamond, akasema yupo namchagua, akamchagua Uncle Shamte, akasema kwa sababu huyu hapa ndo aliyepo na mama kwa sasa hivi na ndo alimpa furaha mama, siwezi nikamchagua mtu mwingine.
Ndio maana hata Isema anasema kwamba wewe ndio unayempa furaha. Okay.
Umeona? Kwa hiyo tunaona kabisa yeye kwa anampa furaha kwa hiyo huyu akimzingua Uncle Shamte, angekuwa anamzingua huenda asingekuwa hata na nauli hivyo, angekuwa anakaa na stress sometimes mpaka unashindwa hata kuoga kwa sababu ya mawazo. So unajua, lakini sasa hivi ana furaha.
Sema kwenye yako ka challenge ka Esma alipoletewa Uncle Shamte na Baba Dangote au nani yule Mzee Abdul, akasema mbona wengine sasa mjamuweka, ambaye ni babake mzazi.
Mzee Abdul. Yule babake sasa mzazi.
Unajua zile aga ni kamtihani pale.
Sana sana.
Sasa lakini yeye alimchagua nani? Alimchagua Uncle Shamte na kusema kwamba huyu ndo mtu ambaye tuko naye kwa sasa hivi.
Kwa sasa hivi.
Ya yule Mzee Abduli tunampenda sana lakini hayupo na mama kwa sasa hivi.
Mzee Abduli hayupo sasa hivi kweli.
Au sio? E bwana, sasa Karima Story bwana, baada ya kusema hivi, naona comment za watu hapa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba labda Nandy na Billnass, ila hili penzi la kizee alijawahi nirusha roho hata kidogo. Kwamba labda Nandy na Billnass, lakini Mama Dangote na Uncle Shamte wala. Sasa kwamba Mama Dangote ako romantic jamani, kama mtoto wa miaka 19, nampenda sana. Yeah.
Kwamba watu wanaelewa ikapo ni ya wazee lakini wanaielewa. Kwa sababu mtu kusema kwamba hivi yupo romantic mpaka utafikia miaka 19, turudi kule kule kwa Zari. Zari watu chiki Zari na mwaka mrembo kabisa bado kadogo, lakini umri umeenda bado anapiga mapigo ya mabinti wa miaka 20, anawazidi mbali sana.
Yeah. Mazoezi yanasaidia.
Mazoezi kwa Mama Dangote anapiga mazoezi.
Napiga mazoezi eh.
Okay.
Wale wote wanakula vizuri.
Kula burudani kwa gym nini fresh kidogo, jipige unapasha pasha.
Ukila vizuri maana yake lazima upate gym kutoa jasho kidogo.
Alafu unajua yule kusha mtu anaambiwa ni mwanamchezo sana yule, mambo ya mpira mpira nini mabasket.
Okay. Okay.
Kwa lazima mambo ya mazoezi anakuwa anampigisha hata yeye mke wake.
Okay. Kunaweza kwamba Mwenyezi Mungu awatunze katika ndoa yao inshallah. Kunaweza kwamba aibu naona mimi, kunaweza kwamba mwe naona aibu mimi, kunaweza kwamba mbona sioni Diamond lakini mbona simuoni Diamond lakini unajua Diamond aga hapendi sana.
Hizi yani waga kuna yaani hadi kama kuna event kubwa sana hiyo ndio anatokea. Kwa sababu hata ile pete ya kwanza ya Esma kuwepo na ile ya pili inafunga ndoa ile ya kishikaji hakuonekana, ila amekuja kuonekana hii kubwa zaidi ndio akaenda kufanya kufuru. Kwa hiyo hizi hapa ndogo ndogo yeye Mondi mambo mengi.
Kweli? Kuna sasa kwamba mimi naikubali sana, lazima mama taifa afurahie. Kuna sasa mama wa taifa afurahie. Kuna sasa kwamba kuna vijana hawajawahi kulishwa keki na wapenzi wao zaidi ya kulishwa makofi na mitama. Vijana watafuteni hela.
Hatari sana kwa
Unajua pale ile Karima Story ikaweza kupost video ambayo inaonyesha Mama Dangote pamoja na Uncle Shamte wanalishana keki kwa mdomo.
ya inaonyeshana mapenzi yani yale ya vijana. Yani sisi ndio kwa tufanye hivyo, lakini wanaonyeshana. Wengine kweli hatujawahi kulishwa hata keki na labda tu umedoea kwenye birthday ya mshikaji kidogo ukapewa au ya rafiki yako, yani yoyote, lakini sisi wenyewe mpenzi wako si kwamba surprise, hapana.
Tofauti na mitama na makofi.
Tofauti na kutumiana meseji za ajabu, nikome kuanzia leo kama vipi futa na namba yangu, hakuna kingine.
Kunaweza kwamba mimi nawapenda bure jamani, wacha mama ale raha zake. Kunaweza kwamba kumbe Uncle Shamte naye kaanza kuzeeka eh. Kunaweza kwamba wangapi wameona pozi la huyo mpiga makofi na vigeregere. Kunaweza kwamba anampa kunaweza kwamba hatari sana, ndo inavyotakiwa, maana mapenzi ya kweli hayaogopi kitu wala watu, au sio?
Okay.
Kwamba mapenzi ya kweli hayaogopi kitu wala kitu, watu watasemaje na nini, unajua zile.
Hayaogopi watu, watu wasemaje?
Kuna sasa kwamba I think walivuka stage, let them do now. Kwamba waliruka stage fulani, kwa hiyo inabidi wafanye kwa sasa.
Unajua wale hamna, yani hawajaruka stage bana. Mbona wana watoto?
Yaani burudani, yani nasema burudani.
Zile burudani zile yake
Mama Dangote tunajua kuna kipindi cha mpito ambacho
ambacho alipitia huko nyuma, vitu kama hivi vifanyika. Kwanza kwa kidogo tujitahidi hata sisi ambao vijana ambao tufanya mambo na vitu yafanye mapema ili baadaye tusije tukaanza kusumbuka tena kwanza kufanya hii si nini, unang'aniza ufanye vitu vya wadogo. Lakini burudani, mbona maisha fresh tu, wazungu wanaishi hivi.
Kuna sasa kwamba ya mambo usipoyafanya udogoni utakuja kuyafanya tuzeni.
Ukiwa na pesa unaweza kazeeka bado ukawa umeshalala, maana yake hauna hata hela yoyote, utaweza unazidi kuona tu magazeti. Mimi najua kusoma, unaona hawa wanafanya kitu fulani.
Kweli mambo ya kulishana keke kwa mdomo ukiwa hauna pesa, unaona kama unalishana udongo.
Yaani huwezi ukafanya kitu kama hicho. Kama vile unasumbua tu mtu na ma stress, unaona kama na mtu anakulisha sijui nini godoro, yani hata uelewi yani.
Kweli kabisa. Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.